Ningependa tuweze kuingia kitengo cha patanisho na ngojea producer arekebishe simu, naona ni kama tayari amerekebisha. Kwa hivyo ningependa kumpigia huyu ndugu ambaye tayari ametueleza yeye kumbe alikuwa anaenda kando, amekiri kwamba alikuwa anaenda kando na amefumaniwa na mke wake. Mke ameenda, na unajua ni mke ambaye anaishi kwa island eh? Kufika kwa island, kwa ziwa si mchezo. Kwa hivyo wacha tumtafute huyu ndugu kwanza ambaye anaitwa Saiton ili tuone
Saiton.
Please enter your password. Thank you.
kama ataweza kupatana. Kwa hivyo Saiton, tunakupigia kutoka Radio Jambo, tuomba uweze kushika simu yetu ili tuone vile tunasaidia kesi yako. Hello?
Hello.
Saiton, habari ya leo?
Yeah. Nzuri.
Tumeona hii message yako. Hebu tuambie nini ilitokea kwa ufupi tu.
Kuna huyu msichana tulipatana na yeye tukakuwa kwenye ndoa, lakini Mungu hajatubariki na mtoto. Lakini ilifika wakati alianza kunishuku hadi ikatutenganisha, na ni ukweli. Sasa na akili nimeachana na hiyo mambo, ndio maana nimetumana ili mnipatanishe na yeye. Saizi ya kusehemu ya Remba, mimi niko Ndhiwa.
Okay, na wakati ulikuwa unaenda kando ni kwa sababu ulikuwa unajaribu kupata mtoto nje ama ilikuwa namna gani? Kwa sababu umeanza kwa kutuambia eti hamjabarikiwa, hamjafanikiwa kupata mtoto.
Yeah.
Ni kama ulikuwa unajaribu nje ama ilikuwa ni nini?
Nilijikuta tu hivyo Bwana Gidi, lakini sio kwa njia ya kupata mtoto, sababu mtoto Mungu ndiye analeta. Nilijikuta tu nimetoka nje.
Okay, na hii mambo ya kupata mtoto ni mmeona daktari?
Tumejaribu lakini bado.
Imeshindikana.
Yeah.
Okay, na huyu mwanadada ambaye unasema ulikuwa naye hapo nje, mmeachana vile unasema ama bado mnaongea?
Nimeachana na hayo mambo kabisa. Yeah.
Na mke wako ukijaribu umeenda kwao kwanza?
Bado.
Bado. Kwa nini hujaenda kwao? Kwa nini hujamfuatilia?
Si nikijaribu nimwongeleshe ili hata nipate hiyo njia, hatuelewani.
Anashika simu yako,
Simu anashika,
mnaongea,
tunaongea, lakini hatuwezi tukamaliza mazungumzo vizuri.
anasema nini?
Yeye bado anaona tu sijaachana na hayo mambo, sababu bado hana hakika. Yeah,
Na wewe unakiri kwamba umeachana na mambo ya mpango wa kando.
nimeachana nayo kabisa.
Are you sure ndugu yangu bwana Saiton?
I'm sure my brother, nimeachana nayo kabisa.
Okay. Haya, kwa hivyo wacha tumpigie Atieno. Umesema yuko Remba Island, huko network iko mzuri huko.
Yeah. Yeah, anapatikana.
Anapatikana.
Yeah.
Haya, shikilia kidogo tumtafute, tusikie anasemaje na tuone kama mtaweza kupatana eh?
Sawa sawa.
Haya. Ni patanisho ambapo leo tunajaribu kupatanisha Saiton na mke wake Atieno ambaye anasema alienda kwao baada ya kumfumania kwamba alikuwa na mpango wa kando, lakini anasema ameachana nayo. Kwa hivyo acha tumpigie Millicent tusikie yasemaje na tuone kama wataweza kupatana.
Please enter your password. Follow.
Lengo la patanisho ni waliokosana waweze kusikizana na waweze kuelewana.
Thank you.
Kwa hivyo acha tumtafute huyu mwanadada ambaye anasema waelewani, wanaanza kuzungumza, mambo inasambaratika. Hello?
Eh.
Naongea na Millicent.
Eh.
Millicent, habari ya asubuhi.
Salama zako.
Mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo.
Mm.
Kuna jamaa amesema alikukosea
Mm.
na anataka kukuomba msamaha.
Mm.
Unanipata Millicent?
Eh.
Huyu ndugu anaitwa Saiton.
Unamfahamu eh?
Eh.
Ni bwanako, alikuwa bwanako ama msimamo iko vipi?
Alikuwa bwanangu lakini alikosana.
Na nani ameweka radio hapo? Sijui Saiton wewe ndio umeweka radio?
Niko mbali na radio Bwana Gidi.
Lakini nasikia radio hapo nyuma. Ama ni Millicent. Millicent wewe ndio umeweka radio?
Eh.
Si naomba tafadhali kama unaweza ipunguza kwa sababu inaleta interference eh?
Eh.
Tafadhali punguza ama uzime ili tumalizane alafu tuendelee. Unaweza izima?
Ah, nimeshapunguza.
Haya. Saiton yuko hapa. Saiton, ongea na mke wako, yuko kwa line.
Yes. Hello, Millicent.
Yeah.
Nimekupeleka Radio Jambo
Mm.
kwa patanisho, unanipata?
Eh.
Sasa nilikuwa naomba
Eh.
hiyo maneno ilitukosanisha, tusameane, nikusamehe pia mimi unisamehe.
Shida mimi sio Yesu.
Hello.
Yesu ndiye ananisamehe watu, lakini mimi sio Yesu.
Ha? Unasema?
Mimi sio Yesu. Yesu ndiye ananisamea watu.
Lakini sikumkosea Yesu, ni wewe ndio ulinikosea nikakukosea.
Lakini siwezi acha hiyo makosa.
Ha?
Siwezi acha.
Sasa maneno tu yenye nilikuandikia inaweza kufanya uweze ukaacha.
Si vile uliniandikia hata mimi sija nini, bado niko naye.
Na si ndio nilikuwa naomba uachane na hiyo maneno nilikuandikia,
Mm.
tuendelee na mazungumzo.
Sasa kama unataka hiyo siwezi tengeneza kwa simu, nitakuja mwenyewe tutaongea.
Sasa hadi nifike.
Eh.
Sawa, hata kama nikufika, si mazungumzo ingeendelea tu mbele, hata kama nikufika sasa nifike kukiwa tunazungumza.
Sawa.
Ha?
Sawa tu.
Ni sawa.
Okay, kwa hivyo nani Millicent eh?
Eh.
Umesema akuje ili muongee kama familia.
Eh.
Apange safari aje mpaka Remba Island eh?
Yes.
Huko ndio nyumbani.
Eh.
Okay. Haya, bwana Saiton.
Yes, Mr. Gidi.
Umeridhika na hiyo kwa sababu Millicent anasema wewe funga safari uende nyumbani muongee.
Nimeridhika, ndio sababu nimemwomba tuendelee na mazungumzo, ingawaje nipange safari ya kuenda sasa. Yeah.
Okay, kwa hivyo wewe panga safari kama vile amesema, enda uongee.
Yeah.
Msamaha nao nimesikia anasema ni Yesu, Yesu akusamehe, lakini nafikiri kwamba kuenda na kukaa chini kuongea ndiye inaweza kuwa muhimu, ama namna gani?
Yeah.
Millicent,
Ah.
unajua unajisikiza kwa radio badala unisikize. Unanisikiza kweli?
Hey.
Okay. Kwa hivyo unasema mzee apange safari aje muongee.
Eh.
Kumsamehe naye unasema namna gani?
Akisha kuja nitaona vile ninasamehe.
Okay, akisha kuja ndio utaona vile unamsamehe.
Ah.
Kwa sababu nimesikia hata mambo ya text hapo mmezungumzia, na hiyo unajua huko umetuambia bwana Saiton
Ah.
Yeah, kuna message nilimtumia
ya hasira.
ya hasira na nimejaribu kumwambia ilikuwa tu message ya hasira na ameshindwa kuelewa.
Kwani hii message ulikuwa umemwambia nini?
Nilimwambia mimi sio fisi wa kuma.
Usirudie tena tafadhali. Haya, maneno ya mwisho ambayo ungependa kumwambia mke wako, mwambie tafadhali, maneno ya mwisho tukimalizia patanisho.
Millicent,
Ah.
mimi bado nakupenda na nakuomba uniachie hiyo makosa nilikufanyia, pia mimi nikuachie, tuendelee jinsi tulivyo.
Sawa, kuja tu.
Haya, Millicent, maneno ya mwisho ambayo ungependa kumwambia?
Akuja tu, lakini usirudie makosa hiyo tena.
Akuje lakini asirudie makosa tena, eh?
Eh.
Haya, kwa hivyo tumemaliza. Umeridhika Saiton?
Nimeridhika, lakini nilikuwa naomba
Eh.
mniwekee ile wimbo inaimba kuna Mungu kama wewe Yawe.
Hiyo ni gani hiyo?
Ile inasema kuna Mungu kama wewe Yawe.
Imeimbwa na nani? Imeimbwa na nani?
Jina ya binti mwenyewe.
Eh?
Jina ya musician sijui, lakini wimbo naye inanijenga.
Haya, tutauliza producer kucheza hiyo ngoma. Kwa hivyo nashukuru sana. Asante sana Millicent kwa kuongea na Radio Jambo na asante sana Saiton. Tunawatakia kila laheri. Baada hapa Millicent amesema atakuwa anashika simu yako, kwa hivyo mnaweza anza kuongea na wewe, upange safari uende kwao na mmaliza hayo mengine. Hiyo itakuwa sawa.
Sawa.
Asante.
Asanteni sana na muwe na siku njema. Ama vipi? Imeisha vizuri?
No, imeenda vizuri.
Uh-huh.
Unajua Millicent naye alikuwa anasema yeye si Yesu anasamea, lakini at least she's a nice girl.
Eh, eh.
Amekubali kwamba jamaa aende waweze kuzungumza.
Mm.
Na jamaa alifanya makosa makubwa sana. Unajua hasira Gidi, avoid kutuma ujumbe ama kusema maneno fulani wakati umekasirika, kwa sababu kuna maneno mengine unaweza zungumza, yani unaweza kuudhi mtu hata zaidi.
Mm. Mm. Inaharibu kila kitu.
Na unajua wakati wa hasira you don't think.
Mm. Mm.
Ukiwa una hasira unatumia roho yako kufanya mambo, utumie kichwa, utumie akili.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo unapata kwamba unazungumza maneno mpaka hata mwenyewe wakati wa msamaha unajishangaa, ni mimi kwani niliandika ujumbe kama ulo?
Mm. Mm.
Kwa hivyo Saiton ameweza kuregret kwa sababu ujumbe ambao alituma si ujumbe mzuri, na hiyo ndio ilikuwa imekasirisha Millicent hata zaidi.
Mm. Mm. Mm.
Lakini saizi at least yeye ni mwepesi, amekubali kwamba wataweza kusameheana.
Haya.